Is a product of one's decision based on personal conviction.
Shauku ni matunda au zao la uamuzi wa mtu kutokana na msukumo wake wa ndani.
There is a personal conviction inside that guides the person to make a certain decision.
Kuna msukumo wa ndani wa mtu unaomfanya au unamsukuma kufanya uamuzi fulani.
And we'll see along the line that passion is something that is very compulsory to a serious believer, to a serious Christian.
Na tutaona wakati tunaendelea kujifunza kwamba shauku au kiu ni kitu cha msingi sana kwa muamini.
Yeah, I think together with the Shauku and Kiu, put the hunger also.
Okay. Njaa.
Yeah. Hunger for something. Being hungry for something.
Kuwa na njaa juu ya kitu.
Hello. Let's go to 2 Chronicles 15 verse 12. Justin, are we together? Can we move?
They entered into a covenant to seek the Lord, the God of their ancestors, with all their heart and soul.
Okay, can you read it again?
They entered into a covenant to seek the Lord, the God of their ancestors, with all their heart and soul.
Hallelujah. They entered into a covenant to seek the Lord of their God. Hallelujah. Entered into a covenant. So they were moved to a decision. They are moved in their conviction to a decision to enter into a covenant.
Walisukumwa ndani yao kuingia katika agano, katika kufanya uamuzi wa kuingia agano.
So they were sealed into a covenant. We are moving forward in the covenant with the God of our Father.
Wakafungwa katika agano na kuamua kwamba watatembea katika agano na Mungu wao.
So they were bound with the passion to move in that covenant.
Wakawa wanachomwa au wanawaka na njaa ya kutembea katika hilo agano.
So you can understand the passion that entered them and it caused them to make that, to enter into that decision.
Hivyo unaweza kuelewa njaa iliyowasukuma wao kufanya huo uamuzi wa kutembea katika hilo agano.
So that's number one about what is passion.
Hiyo ni kitu cha kwanza, ni maana ya njaa au shauku.
Second, passion can be defined as an inner drive towards accomplishing a given task.
Maana ya pili ya shauku au njaa inaweza ikatafsiriwa kama msukumo wa ndani wa kufanya au kutimiliza jambo fulani au kazi fulani.
An inner drive towards accomplishing a given task.
Msukumo wa ndani wa kutimiliza kazi maalum.
So that the inner drive moves you, push you to accomplish a certain task.
Ule msukumo wa ndani unakutembeza, unakusukuma kufanikisha kazi maalum au jambo maalum.
Do you have somebody, you have a project ahead of you in your family, whether in your whatever around you or at your table, at your business?
Kuna mtu katikati yetu hapa ana project au kazi ambayo anatamani kuitimiliza au kuifanya.
You will never reach far to that project if you don't have the passion.
Hauwezi kufika mbali kwenye ile project au ile kazi kama ndani yako hamna njaa na shauku ya kuifamilisha.
If there is no burning conviction for you to move towards the accomplishment of that task,
Kama hakuna ndani yako moto au kuwashwa ndani yako kwa kusukuma wewe kutimiliza ile kazi,
you will find yourself, you are just wasting your time
utajikuta unapoteza muda,
because it is not burning you.
kwa sababu haiwaki ndani yako, haikuunguzi ndani yako.
Matthew 21 verse 12 and 13. Matthew 21 verse 12 and 13.
Jesus entered the temple courts and drove out all who were buying and selling there. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves.
13.
It is written, he said to them, my house will be called a house of prayer, but you are making it a den of robbers.
Hallelujah. You see the action of a man with a passion of something ahead of him.
Unaona namna ambavyo mtu mwenye njaa na kiu ya kitu ambacho kiko mbele yake.
Christ was, when he entered the temple court,
Kristo alipoingia katika malango ya
he pushed away.
hekalu,
He found there were people doing some business in the temple court. So he was angry because of the passion of the Lord's house.
aliingia akakuta watu wakifanya biashara kwenye malango ya hekalu na katikati ya maeneo ya hekalu, na kwa sababu aliunguzwa na njaa na shauku ya kazi ya Mungu, aliumizwa na kile kitu.
He saw these people, they are defiling the temple court.
Aliona hawa watu wanaharibu utaratibu mzuri wa sehemu ya ibada.
I have nothing to do but to chase them away, to throw their table, turn down their tables, make a chaos there. Let them know that I'm angry with what they are doing.
Sina chochote cha kufanya zaidi ya kupindua meza, kufanya vurugu za kila namna, kuhakikisha wanaelewa kwamba nina njaa na hasira ya hiki walichokifanya.
And we see in verse 13 when he paused after that chaos,
Tunaona mstari wa 13, baada ya kupumzika, baada ya zile vurugu na fujo alizozifanya,
he said, My house
akasema nyumba yangu,
will be called a house of prayer.
nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi,
But you made my house a den of robbers.
lakini mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi,
You have made it a bureau de change. You have made it a market.
mmeifanya kuwa sehemu ya mabadiliko ya pesa,
You have made it, what is that? Karume market.
mmeifanya kuwa kama soko.
That's not my house. It cannot be my house to have all these funny, horrible things.
Hii haiwezi kuwa nyumba yangu ikawa na vitu vya ajabu namna hii.
So he expressed his passion.
Kwa akadhihirisha ile njaa na shauku yake.
So the passion will drive you to act, to see the things you want to see in the task ahead. Hallelujah.
Njaa na shauku itakusukuma kuhakikisha unafikia au unaona kile ambacho unatamani kufikia kwenye ile jambo muhimu unalotaka kulifanya.
Hallelujah. Number 3, why the choice to serve God is ours, but to make the passion to do it, it is our decision to make.
Uchaguzi wa kumtumikia Mungu ni wa kwetu, lakini njaa na shauku ya kuwa thabiti ni uamuzi wetu wa kufanya.
Yeah. The passion to do it is steadfastly. I mean, to do it with diligence, with a push from inside. It is your decision.
Njaa na shauku yetu ya kufanya kwa msukumo wa ndani, kwa uthabiti, ni uamuzi wetu.
Philippians 1 verse 21.
For to me to live is Christ and to die is gain.
Wow, that's a word of somebody with a passion for Christ.
Huo ni uzito au maneno yenye uzito yanayoonyesha mtu mwenye njaa na shauku ya Kristo.
For me to live is Christ, and to die is gain. So, whatever happens,
Hivyo chochote kitakachotokea,
if I live, I'll preach Christ.
nikiishi nitamhubiri Kristo.
Wherever I will be, I will represent Christ.
Kokote nitakapokuwa nitamwakilisha Kristo.
I'm here to represent Christ. I'm here to lift up Jesus.
Nipo kwa ajili ya kumwakilisha Kristo, niko kwa ajili ya kumwinua Yesu.
Wherever I am, if I'm in the village, if I'm in the city, if I'm there, wherever I am in my business, I will live for Christ.
Popote nilipo, nikiwa kijijini, nikiwa mjini, nikiwa kwenye biashara, nitaishi kwa ajili ya Kristo.
If I die,
Nikifa na kufa ndani ya Kristo.
I die in Christ. I'm not losing.
Sipotezi, ni kugain.
It's all gain. Hallelujah. Hallelujah. Why are you scared when you say die?
Kwa nini unaogopa naposema kufa?
Whether we are scared or we are not, death is on the way coming.
Tuogope, tusiogope, kifo kiko njiani kinakuja.
If Christ tarry, every day goes, you are closer to the grave.
Kila siku inavyoendelea kusogea, unasogelea kaburi.
But the most important is
Lakini cha muhimu ni
keep moving closer to Christ who holds our tomorrow.
endelea kumshikilia Kristo ambaye ameshika kesho yetu.
Our tomorrow is in the hand of Christ who conquered death.
Kesho yetu iko ndani ya Kristo ambaye alishinda mauti.
That's why it's very important to speak as Paul, what he said.
Ndio maana ni muhimu kuongea kama Paulo alivyosema,
For me to live is Christ.
kwangu mimi kuishi ni Kristo.
So wherever I am, I'm there to lift up Jesus Christ.
Kokote nitakapokuwa niko kwa ajili ya kumuinua Kristo.
There is satisfaction within me when I'm lifting up Jesus. I am standing up for Christ. Satisfaction. Huh? Contentment.
Kuna utoshelevu kila anapoishi kwa ajili ya Kristo.
Yes. The joy within me is when I'm standing for Christ.
Furaha kubwa iliyo ndani yangu ni kwa sababu naishi ndani ya Kristo kwa ajili ya Kristo.
Whether in pain, in all weather,
Katikati ya maumivu na katika nyakati zote,
there is joy when Christ is walking with me.
ndani yangu iko furaha ya Kristo. Kristo anapotembea na mimi.
When Christ is walking with you. It's my prayer that you will have that passion for Christ.
Kristo anapotembea na wewe. Ni maombi yangu kwamba wewe uwe na njaa na shauku hiyo kwa ajili ya Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Whether you are excited or not, I'm preaching about passion.
Ufurahie, uchangamke au la, ninahubiri kuhusu njaa na shauku.
Number 4. Without passion,
Bila njaa au shauku,
one is fuelless, and without fuel, no vehicle can get into motion.
bila shauku, mmoja wetu au mtu anakosa mafuta. Na ukikosa mafuta hakuna namna chombo kinaweza kutembea.
It's like a car without fuel.
Ni kama gari bila mafuta, haliwezi kutembea.
It can have no motion. You cannot push a car without fuel
Hauwezi kulisukuma gari bila mafuta
to make a start of a journey.
ili kuanza safari.
So, without passion, you will never leave the destination that you are hungry for.
Bila shauku au njaa huwezi kufikia hatima unayoitazamia.
You will never reach the goal or the vision that you have.
Hauwezi kufikia malengo au maono ulionayo.
The other time I said that a man without a vision is ready to die.
Kuna wakati nilisema mtu asiye na maono yuko tayari kwa ajili ya kufa,
Because vision is what is driving you to move.
kwa sababu maono ndiyo yanayokusukuma kutembea.
What is driving you?
Nini kinakusukuma?
The vision and the passion drive you toward the vision that is ahead of you.
Ni maono na njaa na shauku inayokusukuma kuelekea yale maono yako.
You must have a vision so that you make a decision for a passion to build up within you so that you drive yourself towards that vision, that task accomplishment.
Lazima uwe na maono ili ndani yako iinuke shauku na njaa ya kukusukuma kuyafikia yale maono ambayo umeyatazamia.
James 1 verse 22 and 25 to 25. James 1, 22, 25.
Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like. But
Okay.
whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do.
Hallelujah. Just hold on that verse. Whoever look intently into the perfect law that gives you freedom. We are in the law that gave us freedom, the law of Christ.
Tuko katika sheria ambayo inatupa uhuru, sheria ya Kristo.
As we continue in that law,
Tunavyoendelea katika sheria hiyo,
not forgetting what we have heard about it, what the law of Christ, what the law of God says,
bila kusahau sheria ya Kristo, sheria ya Mungu inavyosema,
but doing it, being doers of the word, acting in what the word says,
lakini kutembea katika kuitenda, kutembea katika kufanya neno, kutembea katika kutenda neno linalosema,
responding to the word of the Lord,
kuitikia neno la Mungu linachosema, utabarikiwa.
you will be blessed. Hallelujah. You will be blessed with what you do.
Utabarikiwa na kila unachofanya.
You will be blessed in what you are doing. You'll be blessed in what you are pursuing.
Utabarikiwa kwenye kila unachofanya, utabarikiwa kwenye kila unachokifuatilia kukifanya.
You will see the grace of the Lord giving you victory, giving you progress.
Utaiona neema ya Mungu kukupa ushindi na kukupa hatua nyingine.
Hallelujah. So, passion helps us to walk victoriously in obedience to the word, to the law of the Lord, or to the law of Christ.
Njaa au shauku inatusukuma ndani yetu kutembea katika neno la Mungu na katika sheria ya Kristo Yesu.
Hallelujah. Number 5. What fuel is to the vehicle is what passion is to a believer.
Vile ambavyo mafuta yapo kwenye gari au chombo cha usafiri, ndivyo ambavyo ilivyo shauku au njaa kwenye maisha ya mwamini.
As fuel make fire in a car, fire to drive the car. So passion is very important to a believer to move forward. Hallelujah.
Kama ambavyo mafuta ndiyo moto unaosukuma gari kutembea, ndivyo ambavyo ilivyo njaa au shauku kwenye maisha ya mwamini. Ni moto unaowaka ndani yake kumsukuma kufanya vitu na kutembea.
So passion will give a believer a victorious pursuit of God.
Njaa au shauku itampa mwamini kutafuta kutembea kwa ushindi ndani ya Kristo.
So God wants us not only to walk in God, to walk with God, we are called to walk victoriously with God, and passion will take us to that victorious life.
Mungu anatuita sio tu kutembea na yeye, lakini kutembea na yeye kwa ushindi, na ni njaa au shauku tu itakayotupelekea kutembea kwa ushindi pamoja na Kristo.
Hallelujah. John 4 verse 32 to 34. John chapter 4. 30.
But he said to them, I have food to eat that you know nothing about.
Listen, colleague, attentively. This is very important. Okay, read it again.
But he said to them, I have food to eat that you know nothing about.
Hallelujah. Next.
Then his disciples said to each other, could someone have brought him food? My food, said Jesus, is to do the will of him who sent me and to finish his work.
Hallelujah. Hallelujah. People were asking Jesus to sit down and eat some food because he has come a long way, and they thought that as this Samaritan woman has gone to the city, let the master sit down and eat.
Watu waliwaza kwamba Bwana wao amekaa muda mrefu bila kula chakula, na wakati huu walipomwona mwanamke Msamaria ameenda kwenye mji, wakatamani kumuona amekaa kwa ajili ya kula chakula.
And when they were thinking about him having food,
Na walipokuwa wakifikiria juu yake kula chakula,
this is what he said in verse 32.
hiki ndicho alichokisema katika mstari wa 32:
Huh? I have food to eat that you know nothing.
nina chakula ambacho hamjui chochote juu yake.
You don't know the food that I have. Hallelujah.
Hamkifahamu iko chakula ambacho nakula.
I have food that you don't know.
Nina chakula ambacho nyinyi hamkifahamu.
What kind of food do you know?
Ni chakula cha aina gani unachokijua?
The kind of food they knew was not the food Jesus knew.
Chakula alichokuwa kikifahamu sicho chakula ambacho Yesu alikifahamu.
Huh? They knew only about the bread, they knew only about the chapati and the chicken chips. Huh?
Walijua kuhusu mkate, walijua kuhusu chapati, walijua kuhusu chipsi kuku,
But he was away from all those kind of food. Hallelujah.
lakini mawazo yake yalikuwa mbali na chakula cha namna hiyo.
He was still pondering about this Samaritan woman who has just left everything here and she ran to the city.
Alikuwa bado anafikiria na kumtafakari yule mwanamke Msamaria aliyeacha kila kitu hapo na kukimbilia ndani ya mji.
The Samaritan woman has run to the city to tell the people about the great prophet who has just prophesied to him, to her.
Mwanamke Msamaria alikimbilia mjini kwa ajili ya kuwaita watu wakamuone mtume aliyemwambia mambo kuhusu maisha yake.
And she said, could this be the Christ?
Akawa anajiuliza, je, huyu anaweza kuwa Kristo?
Could this be the Christ?
Je, huyu anaweza kuwa Kristo?
Could this man who has just talked to me is the Christ?
Je, huyu mwanaume ambaye amesema na mimi anaweza kuwa Kristo?
She was excited. Hallelujah.
Alikuwa amechangamka ndani yake.
She ran to the city.
Akakimbia kwenda mjini.
And Jesus was waiting for the news back.
Na Yesu alikuwa anasubiri.
When she blew the news in the city, what is going to happen?
Na Yesu alikuwa anasubiri mrejesho wa yeye baada ya kupeleka taarifa mjini, nini kitatokea.
You know the story that the whole city came to meet Jesus.
Tunajua hii story kwamba mji mzima ulikimbia kuja kumuona Yesu.
And that was Jesus' food,
Na hiko ndicho kilikuwa chakula cha Yesu,
to do the work of his Father.
kufanya kazi ya baba yake.
He was waiting excitedly for the multitude who are coming from the city of Samaria to meet him.
Alikuwa amesubiri kwa uchangamfu juu ya makutano makubwa ya watu walikuwa wakitoka kwenye mji wa Samaria kukutana naye.
Hallelujah. That's what we see verse 33.
Hiko ndicho tunachokiona mstari wa 33.
Huh? Could somebody help me to know 34?
34.
He said, my food, said Jesus, is to do the will of him who sent me.
Chakula changu, akasema Yesu, ni kuyatimiliza mapenzi ya baba yangu aliyenituma
And finish the work. Hallelujah. And finish his work.
na kumaliza kazi.
What is your food?
Nini chakula chako?
I know the kind of food you know you love for your body.
Najua aina ya chakula unachopenda kwa ajili ya mwili wako.
You need to have this food also as
Unatakiwa uwe na chakula hichi pia
one of the first priority.
kama moja ya kipaumbele cha kwanza.
Hallelujah. Jesus' first food was to do the will of him who has sent him. Hallelujah.
Chakula cha kwanza cha Yesu kilikuwa ni kutimiliza mapenzi ya yeye aliyempeleka.
So he was driven by passion
Alikuwa anasukumwa na njaa na shauku
to accomplish the work of him who has sent, the one who has sent him.
kukamilisha kazi ya yeye aliyemleta.
And not only to do the work of him who has sent him,
Na sio tu kufanya kazi ya yeye aliyemleta,
and finish his work, praise the Lord.
lakini pia kuikamilisha hiyo kazi.
That's very important. We are not just to do by the way. We are supposed to do perfectly, greatly in the bigger measure, the work of the Lord that has called us.
Hatuitiwi tu kuifanya kazi ya Mungu, lakini tunaitiwa kuifanya kwa nguvu, kwa ubora, kwa ufanisi wa kila namna kwa ajili ya utimilifu.
And it's only when passion is burning in us,
Na hiyo inatokea tu kama njaa na shauku inatuunguza mioyoni
is in us toward the task. Hallelujah.
ndani yetu kwa ajili ya kutusukuma kuitimiliza hiyo kazi.
Yes, may the Lord release the burning passion for you to do the work of the Lord, to protect the covenant that you are in. You are in the covenant of the Lord. Keep that covenant. You are in the covenant with the Lord.
Uko kwenye agano na Mungu,
Let there be a passion to protect the covenant.
iwepo njaa ya kutunza hilo agano.
Protecting the covenant is doing what the word say.
Kulitunza agano ni kufanya ile kazi inachokisema.
Hallelujah. Number 6. To be passionless is to be fuelless, and to be fuelless is to be motionless. And to be motionless is to be frustrated.
Kukosa njaa ni kukosa mafuta, na kukosa mafuta ni kukosa mwendo au mtembeo, na kukosa kutembea au kuwa na mwendo ni kuwa na kuchanganyikiwa.
Yes. Huh? Mm-hmm. Okay. Can you say it again? Can you say it again? Say it again in Swahili.
Kukosa njaa ni kukosa mafuta, na kukosa mafuta ni kukosa mwendo, na kukosa mwendo ni kuwa katika hali ya kuchanganyikiwa au kuwa na.
Yeah, okay. Frustration. So, when you lack a passion, you will lack a fuel to move forward.
Ukikosa njaa utakosa mafuta ya kuendelea mbele,
And when you lack a fuel,
na ukikosa mafuta
you will lack a motion to make movement. You will not make movement.
hautaweza kutembea.
And when you lack movement, you get a frustration.
Na ukishindwa kutembea utachanganyikiwa.
Are we together? You are trying to do some things and things are not happening.
Unajaribu kufanya vitu na vitu havitokei,
But the bottom line is because you are lacking passion.
lakini chini ya mambo yote ni kwa sababu umekosa njaa.
Deuteronomy 2 verse 3. Deuteronomy 2 verse 3.
You have made your way around this hill country long enough. Now turn north.
The Israelites, they were going around the hill. There was no progress in their move, in their journey,
Wana wa Israeli walikuwa wakizunguka na kuzunguka mlima, kulikuwa hamna mwendelezo wa safari yao
because they lacked the passion.
kwa sababu walikosa njaa ndani yao.
After they have begun murmuring to God about so many things,
Walipoanza kumlalamikia Mungu juu ya mambo mengi,
and they began not to be thankful for the greater things God has done into their life.
wakaacha kuwa watu wenye shukrani kwa mambo ambayo Mungu ameyafanya makubwa ndani ya maisha yao.
So they lacked the passion of the journey of moving with God.
Wakakosa njaa na shauku ya kutembea na Mungu.
And when they lacked that passion, so they automatically they were unable to make progress, unable to make a movement.
Na kwa sababu walikosa hiyo njaa na shauku, walishindwa kutembea, walishindwa kupiga hatua.
So God left them frustrated.
Mungu akawaacha wachanganyikiwe.
When you lack a passion of going where the task ahead of you, you are moving very closer to being frustrated.
Ukikosa njaa na shauku ya kutembea kuelekea kwenye ile kazi iliyo mbele yako, unatembea au unasogelea kwenye kuchanganyikiwa.
There are people get confused because they lack the input to drive them with the passion to reach the task that is ahead of them.
Kuna watu wanafikia kwenye kuchanganyikiwa ni kwa sababu ndani yao wanakosa msukumo wa njaa ya kuwapeleka kule wanakotakiwa kwenda.
Number 7, one must be passionate in the pursuit of God
Mtu anapaswa kuwa na njaa katika namna ya kumfuatisha Mungu
and the affairs of the kingdom
na kwa ajili ya mambo ya ufalme
to make the most of his life.
ili kuishi maisha yake kwenye utimilifu.
You must be passionate
Lazima uwe na njaa au shauku
so that you can make an important progress in the kingdom.
ili ufanye mtembeo au upige hatua kwenye ufalme wa Mungu.
Matthew 6 verse 33.
But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
God wants us to seek first his kingdom.
Mungu anataka kwanza tuutafute ufalme wake.
Put the work of the kingdom first.
Tuweke kazi ya ufalme kwanza.
Yes, you have so many things that are around you that you want them to see physically.
Kuna vitu vingi kweli unatamani kuviona vikitokea,
But the Lord's principle is that to keep his kingdom first.
lakini kanuni ya Mungu ni kuutanguliza ufalme kwanza,
To keep our trust unto him.
kuweka tumaini letu kwake.
God, I thank you for today.
Mungu, ninakushukuru kwa leo.
I thank you for there are so many things ahead of me I don't know.
Ninakushukuru kwa ajili ya mambo mengi mbele yangu ambayo siyafahamu,
But I trust you are going to guide me victoriously for the things ahead.
lakini naamini unakwenda kuniongoza katika ushindi kwa ajili ya mambo yaliyo mbele yangu.
You are going to give me the wisdom of today.
Unaenda kunipa hekima ya leo.
You're going to give me the strength of today.
Unaenda kunipa nguvu ya leo.
You are going to give me the answers about the challenges ahead of me today.
Unaenda kunipa majibu ya changamoto zilizo mbele yangu leo.
You are trusting the Lord. You are seeking God's guidance and
Unamwamini Mungu na unatamani kupata maelekezo na ushauri wa Mungu.
advice. When we move with God,
Tukitembea na Mungu,
we do the right thing at the right time.
tunafanya kitu sahihi kwa wakati wa sahihi.
We don't waste much time.
Hatupotezi muda.
Hallelujah. Stopping everything and make time before God in prayer. You are not wasting time, you are making time.
Kuacha kila kitu, Kuacha kila kitu na kutenga muda kwa ajili ya kuwa na maombi na Mungu, haupotezi bali unatengeneza muda.
You are in hurry, stopping everything, kneeling down and say, before I move out, I'm going to spend my 5 minutes, my 10 minutes, my half, my 30 minutes with God before I move out to the mission, to the journey where I'm going today.
Wakati ukiwa una haraka, hata kama ukiwa una haraka, ukitenga muda wako dakika 5, dakika 10, nusu saa kwa ajili ya kumuita Mungu kwa ajili ya safari yako, haupotezi.
Because my God hold my tomorrow.
Kwa sababu Mungu wangu ameishika kesho yangu.
He hold my today. He hold my morning, my noon, my afternoon, my evening, my night, my tomorrow, and my great future is in his hand.
Ameshika leo yangu. Ameishika asubuhi yangu. Ameshika mchana wangu. Ameshika mchana wangu, jioni yangu, usiku wangu, kesho yangu
Hallelujah.
na future yangu iko mikononi mwake.
So when I am moving with him, I'm making time. I'm making progress toward the mark.
Nikitembea na yeye
Hallelujah.
napiga hatua kuichuchumilia ile mede.
Number 8. Passion is key to motion.
Njaa au shauku ni ufunguo wa mtembeo.
And motion is key to accomplishment of any given task.
Na kutembea au kuwa na mwendo ni ufunguo wa kutimiliza kazi yoyote unayotakiwa kuifanya.
You want to keep yourself in a motion to accomplish your task, you need a passion.
Ukitaka kuwa na mtembeo au mwendo kwa ajili ya kufikia utimilifu wa kazi fulani, lazima uwe na njaa na shauku.
Again and again, all the time, a wise man, somebody who is diligent, you have a task ahead.
Tena na tena, mtu mwenye jitihada, mwenye juhudi, ana kazi mbele yake.
And with that task ahead,
Na kazi hiyo iliyo mbele yake,
you need a passion as a key to keep you in a motion of victory movement.
unahitaji njaa kwa ajili ya kuwa na ambayo ni ufunguo wa kukufanya utembee kutimiliza hiyo kazi.
And with that passion, you move with God in the task.
Na hiyo njaa au shauku, unatembea na Mungu kutimiliza hiyo kazi.
Hallelujah. Luke 19 verse 9 and 10. Luke 19 verse 9 and 10. That the scripture for that.
Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save the lost."
Hallelujah. Here we can see another level of passion that was in Jesus Christ.
Hapa tunaona kiwango kingine cha njaa au shauku iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu.
Jesus was moving with a multitude.
Yesu alikuwa anatembea na umati wa watu.
As he was moving with a multitude, there was a man who was counted with the community as a sinner.
Kuna mtu alikuwa akihesabiwa na jamii kama mwenye dhambi.
That was Zacchaeus.
Huyu alikuwa ni Zakayo.
And now Zacchaeus saw the crowd coming, and he knew in that crowd there is Jesus coming.
Zakayo aliona umati ukija na alijua katikati ya ule umati yuko Yesu anakuja.
And being a short man with a small stature,
Na alikuwa mtu mfupi mwenye umbo dogo,
he ran in front of where Jesus was going.
akakimbia kule ambapo Yesu alikuwa akielekea.
He ran and found a big tree, a sycamore tree, and he climbed up into that tree.
Akaenda akatafuta mti, akaona mkuyu, akapanda juu ya mkuyu.
And he went up to the tree
Akaenda juu ya mti
so that he can see Jesus.
ili amuone Yesu.
A hungry man for God
Mtu mwenye njaa ya Mungu
make the eyes of God sees him.
anayafanya macho ya Mungu yamuone.
The community judged Zacchaeus.
Jamii
Judged Zacchaeus. Convicted Zacchaeus.
ilimhukumu Zakayo kwamba ni mwenye dhambi, kwamba yeye sio kitu.
That he is a sinner. He is nobody. This is not the guy that Jesus can go to his home.
Huyu sio mtu ambaye Yesu anaweza kwenda kwenye nyumba yake.
And now when Jesus saw the heart that this Zacchaeus has gone up to the tree so that he see me, he's hungry for me.
Na Yesu alipoona moyo wa huyu mtu Zakayo ambaye aliona ana shauku na yeye akaenda kupanda mkuyu,
He touched the passion of Jesus
akaugusa njaa na shauku ya Yesu
to meet the sinners.
kukutana na mwenye dhambi.
That's what he said.
Hapo akasema
They said, the Son of Man came to seek and save the lost. And here is the lost Zacchaeus.
mwana wa Mungu alikuja kwa ajili ya kutafuta na kuokoa kilichopotea, na huyu ndiyo Zakayo aliyepotea.
We see the passion of Jesus. And Jesus said that today, I'm going to Zacchaeus' house and eat with him.
Tunaiona njaa ya Yesu ambayo ikamsukuma kusema kwamba leo Ninakwenda nyumba ya Zakayo na kula pamoja na yeye.
Hallelujah. So the action of things you do, they will show the passion in you. What passion do you have about the things of God?
Matendo au vitendo utakavyovifanya vitatuonyesha una njaa kiasi gani ya vitu vya Mungu
Or the passion for the things of the task that you are doing.
au njaa ya kazi ambayo umepewa kuifanya.
So Jesus was driven by the passion. He went to Zacchaeus' home. He sat and ate with him.
Yesu akisukumwa na njaa na shauku ndani yake juu ya dhambi, akaenda kwenye nyumba ya Zakayo akakaa akala pamoja naye.
The passion of Jesus was to meet the sinners who are hungry.
Njaa ya Yesu ilikuwa ni kukutana na wenye dhambi ambao walikuwa na njaa.
There were many sinners around Jesus, but they were not hungry for him.
Kulikuwa na wenye dhambi wengi wakimzunguka Yesu, lakini hakuwa na njaa ya Yesu.
But he found Zacchaeus was hungry.
Lakini alimkuta Zakayo ana njaa.
And he said, I'm going to Zacchaeus' house.
Akasema ninaenda kwenye nyumba ya Zakayo.
Hallelujah.
Amen.
And say that, yeah, this man also is a seed of Abraham. Hallelujah.
Akasema mtu huyu pia ni mbegu ya Abraham.
Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, I'm going fast now because we not read most of the rest of the scriptures. I just want to finalize things.
Tutakwenda haraka, nitamalizia, sitasoma mistari iliyobakia, tutamalizia.
Okay, number 9. Passion is the force within you that keeps you going for God in season and out of season.
Njaa au shauku ni nguvu ndani yako inayokusukuma kwenda kwa Mungu katika nyakati zote.
In season and out of season, something is driving you.
Katika nyakati zote, nzuri na zisizo nzuri, kitu kinakusukuma ndani yako.
The force that is driving you, that's what we call is a passion.
Ni nguvu inayokusukuma, hiyo tunaita kuwa njaa.
Hunger for God. You are hungry for God. God, you are hungry to do something for God.
Njaa kwa ajili ya Mungu. Una njaa ya kufanya kitu kwa ajili ya Mungu.
Yes, you are busy with so many things, but still you are hungry for God.
Ni kweli uko busy na mambo mengi, lakini una njaa na Mungu.
You are schooling, you are doing business, you are working at an office, but the hunger for God is real.
Unasoma, unafanya biashara, unafanya kazi,
When you see somebody is hungry, you stop everything. Hallelujah.
lakini njaa yako kwa ajili ya Mungu inaonekana dhahiri. Ukiona vitu vya kumtafuta Mungu, unaacha kila kitu.
Hallelujah. That's why Paul said in Romans 1, verse 16, you know it by heart.
Ndio maana Paulo anasema katika Warumi 1:16, For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes, first to the Jew, then to the Gentile.
Romans 1:16, be not ashamed. Somebody who is driven by passion speak this kind of words. I'm not ashamed of Jesus Christ. I'm not ashamed of the gospel. I'm not ashamed that I'm a saved brother, I'm a saved sister. I'm not ashamed for my faith.
Mtu mwenye njaa atasema hii kauli kwa ujasiri, siionei haya Injili, siionei haya uweza wa Mungu, siionei haya wokovu, mimi nimeokoka, ninamwamini Yesu.
You are not ashamed to say, I'm a Christian. I am saved.
Hauoni haya kusema mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, namwamini Kristo,
I believe in Christ. Because you know, believing in Christ is believing in the power.
kwa sababu unajua kumwamini Kristo ni kuiamini nguvu.
Yeah, the gospel is the power of God.
Injili ni nguvu ya Mungu.
Our faith is the power of God.
Imani yetu ni nguvu ya Mungu.
I'm not moving with the philosophical ideology, but I'm moving with the message of power of God.
Sitembei kwa filosofia, lakini natembea kwa nguvu ya Mungu
As I believe in Jesus Christ. So I have passion for him.
ninapomwamini Kristo. Hivyo nina njaa kwa ajili yake.
Hallelujah. Number 10, passion fuel consistency and steadfastness in stewardship.
Njaa inasukuma kufanya vitu kwa mwendelezo na uthabiti katika kuwa mawakili.
Hallelujah. We're going to finish with this scripture. Let us have this reading. Romans 8:35 to 38.
Who shall separate us from the love of Christ?
Somebody with a passion is speaking these words.
Shall trouble or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? As it is written, for your sake We face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers.
That nothing can separate us from the love of Christ. Hallelujah. Hallelujah. That is the address of somebody who is a passionate passion for God.
Hayo ni maongeo ya mtu ambaye ana njaa na shauku ya Mungu.
That nothing will separate me from the love of Christ.
Kwamba hakuna kitakachonitenganisha na upendo wa Kristo.
Yes, while I was still a sinner, Christ died for my sin.
Ni kweli nilipokuwa mwenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Christ died for me when I was still a sinner.
Kristo alikufa kwa ajili yangu wakati bado ningali mwenye dhambi.
And now I've made a covenant to love and live for him.
Na sasa nimefanya agano la kumpenda na kumuishia.
I have nothing that can separate me from the love of Christ.
Sina cha kunitenga na upendo wa Kristo.
Whether poverty, whether richness,
Umasikini au utajiri,
whether healthy or sickness,
aidha afya au magonjwa au maradhi, chochote kile,
or whatever, that is the declaration of somebody who is burning with the passion for the love of Christ.
huo ni msemo au maongeo ya mtu ambaye ndani yake kuna njaa.
I want you to stand up as we pray that the passion for Christ will burn more in your life.
Nataka tusimame na kwenda kuomba kwamba njaa ya Mungu iwe inawaka ndani yetu.